Shukran kabisa, shukran kabisa. Basi tuendelea na tafakari yetu, lakini kwanza hatujaingia katika matendo ya leo ambayo bado sijapata majibu. Wasikilizaji wapenzi, tulikubaliana kwamba leo ndio tunajibu, tulizane ni siku gani ambayo kila matendo yasemwa, na kwa sababu leo ni siku ya Jumatano, na ngojea mnielezee ni majibu ama ni matendo yapi ambayo tufaa kuyasherekea tunaposali Rozari Takatifu. Lakini kabla haujajibu ama ninapongoja nipate jibu lako, basi tukumbushane haya ya muhimu sana, kwa sababu wakati mwingine tunao mazoea ya kusema Salamu Maria, umejaa neema, pasipo kujiuliza ama kutafakari kiini na asili ya maneno haya ni yapi. Tukumbuke kwamba tulikumbushana jana, sala ya Rozari ipo katika Biblia. Na ndio basi haya maneno haswa salamu hizi Hail Mary ama Salamu Maria, tukumbuke hii ni salamu iliyotolewa na malaika Gabriel mwenyewe. Na huyu tukijua kwamba ni kwa kizungu tunasema a messenger, ama anafikisha habari kutoka kwa Mungu. Kwa hivyo hata ingawa ni sauti ya malaika iliyomwamkua Maria, tuelewe kwamba hii ni fikra ya Mungu ama ni uamuzi wa Mungu kwamba ndiye alimsalimu na akamuita mwenye neema ama aliyejawa na neema. Asili yake ni kwamba amejawa na neema kwa sababu Mungu amemfanya mstahilifu wa kushirikiana naye katika kumleta Bwana wetu hapa ulimwenguni. Asijui hata wasiwasi uko wapi unapomuita Maria mwenye neema, manake tayari amejawa na neema kiasi cha kwamba Mungu ameamua kwamba yeye atashirikiana naye katika kumleta hapa ulimwenguni. Tunapoendelea kwamba ile salamu tunapata naye Elizabeth anamwamkua. Na kwanza anauliza kwa mshangao, itakuwaje yani mama wa Bwana wangu amekuja kunitembelea? Anamwitikia ama kumuita, aha, mwenye kubarikiwa kuliko wanawake wote. Lakini kumbuka haya, Elizabeth hamkui Maria kama tu yule Elizabeth wa kawaida, bibi yake Elizabeth, bibi yake Zakaria. Hapana, huyu ni mama mwingine ambaye tayari ashainuriwa, kwa sababu yule roho ambaye amemjia Maria punde tu aliposema mimi ndiye mtumishi wa Bwana, tuendelee ilivyonena, yaani Kristo ashaingia katika tumbo lake, yuandaliwa ndio aweze kuchukua umbo ama umwili wetu. Ndiye huyu anapomwamkua Elizabeti, naye Elizabeti anapatwa na Roho Mtakatifu. Kwa hivyo yale maneno anayoyasema ni ya mtu ambaye tayari ashainuliwa na Roho Mtakatifu, yani ameingiwa na Roho Mtakatifu. Hivyo basi si maneno ya mtu wa kawaida. Na tunaendelea basi, tunaingia katika fungu la pili ambapo ni sisi wenyewe ambao tunasali, tunamuita Mama Mtakatifu wa Mungu. Maneno ambayo yametumiwa na Elizabeti nasi tunayachukua, Mama Mtakatifu wa Mungu. Aha, tuombee sisi wakosefu. Mwingine atashangaa, mbona tuseme wakosefu, mbona tumwambie atuombee? Lakini si ni kawaida yetu tutakwambia ndugu zetu niombee, tunawaalika wenzetu niombee kwa hili ama lile. Basi itakuwaje iwapo mama wa Mungu huyu, mama wa Bwana wetu Yesu Kristo, mama mkombozi wetu huyu ambaye amestahirishwa na neema ya Mungu, basi amekuwa katika maisha yetu ama amekuwa mshirika wetu wa sala? Nani mwingine anaweza kutuombea kuliko huyu? Ndio basi unapoisali hii sala ya Salamu Maria, uwe na ukakamavu ule wa kiimani na kutambua kwamba yenyewe haya si mambo ya kiulimwengu tu, ya kimwanadamu tu. Sio zile Mtakatifu Peter huwa anasema sio ngano ambazo tumeziunda kwa uelevu wetu, bali ni ufunuo ambao tumeupata kutoka kwa Mungu. Na kwa sasa tunakuwa na furaha kwa sababu umo kinywani mwetu tunapo ukariri kwa imani, tunapomkaribisha katika maisha yetu, ndiyo aweze kutuombea kwa mwanae, nasi tuweze kutunza neema ambayo tunaipata hasa katika ubatizo wetu na kuendelea na maisha yetu ya Ukristo. Basi tunapomuomba huyu mama atuombee, twaitikia kwamba sisi wakosefu na wadhambi, na mama huyu wa huruma atatuacha katika dhambi zetu, mbali atashirikisha neema aliyojaliwa na mama na Kristo Bwana aliyeingia katika tumbo lake, na hivyo basi tutaweza pamoja naye kusali kwa ukamavu sala zingine zote tutakapojitoa kwa Mungu ndio aweze kutuneemesha. Ilikuwa tu ni rejeleo la mambo ya ambayo tulirejelea jana, na sasa tuanze mafundisho yetu ya leo tunapoanza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Mungu Baba wa rehema, ulitutamani kukaa kati yetu, ulinua hali ya mtumishi wako Maria, ukampa nafasi ya kipekee sana alipomchukua mwanao, naye akapata umwili ndani yake, na hivyo basi akawa kama nasi, ndiyo aweze kutufundisha jinsi ya kuwa kama wewe. Tujalie tunapotafakari mafumbo haya tunayoshiriki tunaposafiri na Mama Maria katika maisha ya Kristo Mkombozi, yatujalie ukakamavu, ndio kile ambacho umetufanya kila mmoja wetu aweze kusimama hivyo, aweze kukihubiri na kukiishi. Unaishi na kutawala milele na milele.
Jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Basi wapendwa wa Mungu, tuendelee na mafundisho yetu leo hii, nikidhania kwamba nikithamania kwamba tungali tunatuma ujumbe kuelezea ni matendo yapi ambayo yanasemwa kila siku, na kama hujasema sijui umepanga kusema saa ngapi, na kama hujasema ni vizuri. Aha, na tutaendelea kuona kama kusema tu mara moja imetosha ama watakiwa vile vile kuongezea mengine kama unao nafasi. Basi wapendwa, niwakumbushe kwamba umaridadi wa sala ya Rozari tulisema kwamba ni kule kutafakari, the ability to contemplate kuhusu maisha ya Kristo tukisoma na Bikira Maria. Natambua alipoelezewa na wale wachungaji punde tu alipomzaa mtoto Yesu pale horini, na wale wachungaji wakaja na wakamwelezea, malaika amewajia na kuwaelezea kumezaliwa mfalme na yu wapi. Haya maneno aliyashika na kuyatafakari ama kuyashika moyoni mwake. Basi yeye ni mfano wa kuyashika yaliyo mema na makuu kuhusu Kristo na kuyaweka katika moyo wake. Anatukaribisha nasi tuweze kuyashika maneno kuhusu Kristo tunayosoma katika Biblia Takatifu, haswa tafakari zetu katika Injili, na kuyaweka katika mioyo yetu. Hivyo basi iweze kutuimarisha katika uhusiano wetu naye huyu Bwana, manake anatamani kuwa kati yetu kila siku. Na basi tukasema kwamba ni vizuri tunaposali hii sala tuweze kuingia kwa undani kidogo, tuone kila tendo linatoka wapi. Huenda usiwe na wakati wa kusoma Biblia kila wakati, lakini unapokumbuka yale ambayo tunasoma leo itakuwa rahisi kwako. Unaona muktadha wa hilo neno ama ule mstari ambao umetolewa pale kwa sala ya Rozari, unajua muktadha wake ni ipi. Ndio basi uweze kuelewa zaidi, na sio tu kuelewa zaidi, kutafakari zaidi, na katika kutafakari basi uwe na ule ukimya utakao mruhusu Roho wa Mungu kukunenea, na basi sala ya Rozari iwe kwako ni injili moja kwa moja. Lakini kwa njia kipekee imeongezewa umaridadi na uwepo wa Maria anayezidi kutuombea. Basi wapendwa, Yohana Paulo wa Pili, Papa Mtakatifu, katika waraka wake wa kipapa tulionukuu jana kuhusu Rozari ya Bikira Maria ama Rozari na Bikira Maria, katika moja ya nukuu zake anasema hivi: hatuwezi kusita katika kule kutafakari kwa uso wa aliyesulubiwa. Manake hiyo jana tulihitimisha mafundisho yetu na tendo la tano ambako Kristo anafika Kalvario, anasulubishwa na anafa. Lakini ni baada ya kufanya upya uhusiano wa yeye na wale ambao walimsulubisha. Manake wao walikuwa na mahasira, tuseme tu vizuri, na hasira na machungu ya kila namna, kwa sababu hili jambo wameshirikishwa pasipo wao kutaka, lakini hawajatamani kulielewa zaidi. Lakini yeye anaomba wasamehewe. Basi Yohana Mtakatifu ama Paulo wa pili, Yohana Paulo wa pili, Baba Mtakatifu na Mtakatifu, anatuambia hayo kwamba hatuwezi kubaki pale twatafakari kwa uso wa huyu msulubiwa. Lazima ule uso wa huyu msulubiwa na tafakari yetu iweze kusaidia kuvuka, ndio basi tuweze kuingia katika sababu ya haya yote kutendeka. Na ndio basi leo hii nikidhania ama nikichukulia kwa mshaandika ujumbe wenu, ikiwa Jumatano huwa twasali matendo ya utukufu. Na basi tendo la utukufu la kwanza twalipata wapi? Tunukuu maandiko ya Biblia, lakini ni baada ya kimbao kifupi.
Basi karibuni tena sana, karibuni, karibuni tunapozidi kutafakari kuhusu Rozari ya Altari ya Rozari Takatifu ya Mama Maria, na mimi ni wenu Father George Mwaniki, mwalimu wa dini leo hii, na basi itakuwa furaha yangu hapo nitasikia mchango wenu tunapoendelea na mafundisho yetu. Manake umaridadi wa darasa ni mchango wa mwalimu anapo pata wanafunzi wake kwamba wanafuatilia na wanauliza maswali na vile vile wanachangia, hivyo basi naye anakuwa na motisha wa kuendelea. Karibuni sana tuweze kuchangia na tusikie ama tuone vile mambo ilivyo haswa tunavyozidi kutafakari kuhusu swala ya Rozari Takatifu. Tukisoma katika Injili ya Marko sura ya 16 tuanzie hapo mstari wa 4. Lakini walipotazama waliona jiwe limekwisha vigirishwa, maana lilikuwa kubwa sana. Walipoingia kaburini, waliona kijana amekaa upande wa kulia, amevaa vazi jeupe na waku jeupe. Wakastuka. Naye akawaambia, msistuke, mnamtafuta Yesu Mnazareti msulubiwa, amefufuka. Hapa hayupo. Patazameni mahali walipomweka. Basi nendeni mkawaambie wafuasi wake na Petro awatangulie kwenda Galilaya, huko mtamwona kama alivyowaambia. Wakatoka kaburini wakimbia wakitetemeka kwa hofu na kwa mshangao, hawakusema neno lolote, kwa maana waliogopa. Basi moja kwa moja twaingia katika ushahidi unaopatikana kwamba Yesu hayupo pale kaburini. Manake aliposulubiwa, basi tutambua hakika alikufa na akawekwa kaburini. Lakini sasa tayari tunao hawa wamama ambao wamefika pale kwa sababu walikuwa na uhusiano na yeye na wangetamani kutunza mwili wake. Lakini wapata kwamba hawatakiwi kutunza mwili wake, manake yeye kama anavyotuambia kwamba punje ya ngano isipoanguka na kufa itabaki ikiwa moja, lakini inapoanguka na kufa inazaa zingine nyingi. Sasa yeye lazima basi angekufa ndio basi ashirikishe wengi ule Ukristo wake, ile safari ama ile hali yake ama kazi yake ya ukombozi, awe na washirika wa karibu. Lakini hawa mama kama mimi na wewe, wakati mwingine huwa tunabaki tu pale pale, amekufa, na kwa sababu tuna uhusiano na yeye, wacha tumfanyie lile ambalo twaweza. Yaani ile ni hali tu ya kiwanadamu, na tudhania kwamba kwa sababu Yesu amekaa nasi kama mwanadamu, hata katika kifo chake basi atabaki tu kama mwanadamu, kwamba mwili wake wataupata pale na wautunze. Unapata mambo sio vile, ni mwanzo mpya, ni mwanzo mpya. Manake kule kufa kwake basi kumekuwa ni mwanzo wa wale ambao wameshahidia kufa kwake na watakubali kufa naye katika yale maisha ya kale, basi wafufuke. Hivyo wasiwe kaburini tena, wasiwe pale ndio waje watunzwe, bali wawe mahali wanatakiwa, na wale wanatakiwa ni kushahidia kwamba amefufuka. Ndio basi tendo letu la kwanza tukubali kwamba Kristo akafufuka na utukufu wake wa kimungu, manake si mwanadamu. Hata ingawa sawa tulisema kwamba yeye ni mwanadamu na ni mtu, lakini sasa katika kule kufufuka kwake amefufuka na utukufu wote wa kimungu, kwa sababu angetaka kuwashirikisha wanadamu huu umungu. Ndio basi hawa wanaoenda pale wanakutana malaika kwanza katika ujio wake. Hata ingawa hatujaongelea kuhusu matendo ya furaha, ni kwamba malaika ndiye anayekuwa wa kwanza kuongea na mwanadamu, kumweleza kwamba Kristo atazaliwa kati ya watu, na anamuongelesha Mama Maria. Sasa malaika tena yupo pale, anakuwa wa kwanza kushahidia hawa wamama kwamba Kristo hayupo, na sio tu kwamba hayupo, si kuondolewa mwili wake umeondolewa, amefufuka. Basi kufufuka kwake sio jambo ambalo litakiwa tu linakiriwe katika historia na libaki tu pale pale. Na ndio basi wameelezewa hawa waliokuwa wamefika pale, enendeni ama mtangulieni. Mkienda wapi? Mkienda wapi? Nijibu. Amatangulie wakienda wapi? Yaani msibaki tu hapa na kujua kwamba amefufuka na kutosheka na kwamba amefufuka, bali enendeni. Ukuu huu ambao mshautambua nyinyi, enendeni mkahubiri, nendeni mkaelezee wengine na wawe mashahidi. Ndio basi unapotafakari hili fungu, unapotafakari hili tendo, jiulize, ufufuko wa Yesu unanifanya nani? Utukufu wa Yesu unanipa wajibu upi? Utukufu wa Yesu ufufuka haswa, je, unanituma kwa njia gani? Aidha, unapotamani kuelewa zaidi katika wakati wako, tulikubaliana kwamba kuna kazi ya ziada. Wakati wako na kazi yako ya ziada, ni vizuri usome Mathayo 28 mstari wa kwanza kuendelea. Bado utasikia tu kuhusu ushahidi wa Yesu mfufuka. Basi tutaweza kusaidia kutafakari. Ndio basi unapomkaribisha msalimia Mama Maria, salamu Maria, unajua kwamba huyu ana ushahidi huu kwa njia timilifu. Nami ningetamani kuwa na ushahidi huu timilifu. Na vile vile basi itakuwa vizuri mimi na wewe Wakristo tufurahi kwa njia ya kipekee sana, kwa sababu Mtakatifu Paulo katika waraka wake kwa Wakorintho sura ya 15 mstari wa ngapi? Mstari wa 14 anatuuliza, kama Kristo hangefufuka, je, imani yetu ingekuwa ya nini? Kama Kristo hangefufuka, je, imani yetu ingekuwa na asili ipi? Na kwa sababu alifufuka, basi imani yetu ni safari yetu ya kushiriki utukufu wa Kristo mkombozi. Tendo la kwanza la utukufu. Na katika basi tendo la pili twanukuu moja kwa moja Injili ya Marko sura ya 16. Some hapo mstari wa 19. Atuambiwa hivi: hapo Bwana Yesu baada ya kusema nao alichukuliwa juu mbinguni, akaketi kulia kwa Mungu, nao wakatoka wakahubiri kote kote. Na Bwana alitenda kazi pamoja nao, akalithibitisha neno lake kwa ishara zilizofuatana. Basi unaposema nukuu hiyo Injili ya Marko, vile vile unaweza soma nukuu ya Mwinjilisti Luka sura ya 24, Luke 24 verse 50 and 51. Vile vile unaweza soma Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 6 kuendelea. Na utapendelea vile Mwinjilisti Luka anapoandika kitabu cha Matendo ya Mitume anapoanzia, ati mpendo wa Mungu na kuandikia tena, na kuandikia tena, maanake ni mengi yaliyosemwa kuhusu Kristo, lakini mimi naomba nikuelezee kwa undani zaidi, ama nikuelezee hivi. Na basi ndipo tunapata hii nukuu katika sura ya kwanza sura ya mstari wa 6 kuhusu kupaa kwake mbinguni. Maanake ni fungu la maana sana katika maisha ya ufufuko na utukufu wa Kristo. Maanake hakupaa tu mbinguni. Wakati wa yeye kuja katika ulimwengu huu na mwili wake ulikuwa wakati wa kipekee sana na binafsi sana, manake yule ambaye aliweza kushahidia ni Mama Maria alipoelezewa na malaika haya mambo, na hakuelewa moja kwa moja kwa ule wakati. Lakini matendo ya Roho Mtakatifu na ushirika wa Mama Maria basi ukamleta huyu Kristo Mungu na mtu kati yetu. Huyu Kristo mtu na Mungu yu kati yetu, lakini sasa ametenda kazi zake, na sio kwamba zimeisha, lakini ameshirikisha wengine huu utukufu wake na kuandaa niweze kuendeleza kazi yake ya ukombozi. Na ndio basi amekuwa na wafuasi. Sasa wakati umefika, jukumu ni lenu nyinyi ambao mmekuwa nami, nimejifunua kwenu, na sasa enendeni mkahubiri, enendeni mkashahidie niliyowafundisha. Lakini hawajamkosa. Hebu tafakari haya. Iwapo basi wangeambiwa Kristo amefufuka na tena awe haonekani tena, watu pia wangekuwa na wasiwasi, waulize, kwani alitoroka kazi? Kwani aliogopa? Lakini hatoroki. Anakaa na wao kwa muda na hatimaye basi anaondoka machoni pake, anainuliwa wao akimtazama na anaondoka. Na tunaposoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume tuambiwa kwamba kunao malaika ambao wanakuja na wanauliza, watu wa Galilaya, umekaa tu hapa? Naomba tu nisinukuu moja kwa moja, lakini umekaa tu hapa, mbona si angaa mrudi makwenu? Makwenu si kwa sababu ati ni nyumbani kwao vile. Endeleeni na maisha yenu, lakini kama wana taifa mpya ambao sasa hawaishi kwa ajili yao, kama vile Mtakatifu Paulo anapenda kusema, bali wanaishi kwa sababu ya Kristo huyo ambaye amejigawa kwao na kuwashirikisha umungu wake na kazi zake za ukombozi. Basi tunapotafakari hili fungo ama hili tendo la pili, tunapotafakari kuhusu Kristo aliyepalizwa mbinguni, tunaona Mungu ambaye kazi zake amezianza hapa ulimwenguni, lakini hajazianza tu na asitimilishi mpaka mwisho. Kuweze ni kana kwamba ni mambo ambayo yametengana sana na sisi ama yako mbali sana na sisi, kana kwamba hatuwezi changia. Anatamani tuweze kuchangia, na tunaweza kuchangia kulingana na uhusiano tulio nao na yeye, yaani katika kutafakari haya mafumbo na kusaidiwa naye Mama Maria katika huyu ambaye twamsalimu katika sala ya Rozari. Na hivyo basi tuweze kuingia katika tendo la tatu ambako tutaweza kunukuu moja kwa moja kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa kwanza, na yasema hivi: siku ile ya Pentekoste ilipowadia, wote walikuwapo mahali pamoja. Mara uvumi ukatoka mbinguni kama upepo mkali, ukaijaza nyumba yote walimokaa. Na ndimi kama za moto zikawatokea, zikagawanyika na kutua kwa kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu na wakaanza kusema lugha nyingine kama Roho Mtakatifu alivyowajalia kunena. Labda itakuwa vizuri uendelee kusoma hili fungu, sura ya kwanza ya Matendo ya Mitume. Lakini kwa sasa tumesikia hili kwamba wamekaa pale bado wangali wanawoga, hawajapata ule ukakamavu wa kumhubiri huyu Kristo ambaye amekuwa na yeye na amejidhihirisha kwao, ashafufuka, hawajakuwa naye. Lakini yeye pia ndiye aliyewaambia enendeni mkaningoje na nitawatumia msaidizi. Na huyu msaidizi ndiye huyu ashakuja. Ndio basi katika fungu letu la tatu la Matendo ya Utukufu twakiri kwamba Roho Mtakatifu aliwaajia wafuasi wa Kristo, mitume pamoja na Mama Maria. Kwa nini awaajie? Huyu Roho Mtakatifu ni nani? Huyu Roho Mtakatifu katika safari yetu ya Rozari, tunapokuwa tutakapokuwa tukitafakari mafungu na matendo ya furaha, nasikia kwamba huyu ndiye aliyemjia mama, huyu ndiye aliyefunika mama, ndiye aliyekuja akashirikiana naye. Yaani matendo yake kwa mwanadamu yanageuza maisha yake, yanaupa uhai mpya. Na sasa umekuwa wakati wa kuwapa hawa ambao wanajuana na Kristo uhai mpya, uweza mpya, nguvu mpya ya kumhubiri Kristo ambaye wampokea waliposhirikiana naye kwa karibu sana. Basi wapendwa wa Mungu, Roho Mtakatifu alipowajia, hizi nguvu mpya zilipowajia, akaja kwao kama uvumi mkubwa, kama upepo na kama ndimi za moto. Hatimaye walipata nguvu mpya, ambapo walifunguliwa na akawa sio tena tu watu wa Galilaya, wakawa na nguvu zingine na uelekezi mwingine kwamba sasa nyinyi ni taifa teule, sio tu lile ambalo ni agano la kale la Israeli, bali ni taifa ambalo limetumwa ama limetayarishwa ndio liweze kumhubiri Kristo katika kila ncha ya ulimwengu. Na ndio tunapoendelea tunasikia kwamba wanaongea ndimi tofauti tofauti, wanaongea kwa lugha za watu wote ambao walikuwa mle. Kwa sababu gani? Kwa sababu Kristo yupo kwa ajili ya wote. Na unaposali hili fungu ni vizuri ujiulize, je, mimi katika maisha yangu kama Mkristo huwa ninafungia wengine milango katika maisha, ama huwa nawapokea wote? Huwa nagawana na wote wema ule Mungu alinijalia, uwe ni mambo ya kiroho, uwe ni mambo ya kiwanadamu, au ni mambo mengine yote yale? Mimi ni mwepesi, lakini zaidi ya hayo mimi ni mwepesi wa kushirikiana na Roho ndio aweze kunielekeza. Basi tuingie katika tendo la tatu, la nne, kuniradhi. Na hili tendo kwa kawaida huwa halipo katika Biblia kwa njia ya moja kwa moja kama vile ambavyo tumekuwa tukisoma mengine. Na tendo hili ni lipi? Ni kwamba tuambiwa ama tuakiri kwamba Mama Maria alipalizwa mbinguni. Hapa ni vizuri wapendwa wa Mungu tuweze kuona hii tofauti. Tofauti ni kwamba Kristo yeye mwenyewe alipaa, the ascension. Maanake yeye ni Mungu, ana uweza wake yeye mwenyewe. Lakini mama letu sema alipalizwa, assumption. Kwa sababu kupalizwa kwake sio nguvu zake, bali ni nguvu za Mungu ambazo zinamuita ama zinamuinua, zinampeleka katika ule utukufu ambao alikuwa ameshirikishwa tangu mwanzo alipokubali kushirikiana na Roho Mtakatifu. Lakini kazi zake za hapa ulimwenguni na mwili wake sasa ni kana kwamba zimefika mwisho, basi ni wakati ashiriki kwa njia nyingine utukufu wa mwanawe Bwana wetu Yesu Kristo. Na hapa basi tuweze kusoma kitabu cha Ufunuo sura ya 12 pale tu mstari wa kwanza. Sema hivi: ishara kubwa ilionekana mbinguni, mwanamke amevikwa jua, mwezi ukiwa chini ya miguu yake, na taji ya nyota 12 juu ya kichwa chake. Chini kuni radhi kidogo. Ishara kubwa ilionekana mbinguni, mwanamke amevikwa jua, mwezi ukiwa chini ya miguu yake, na taji ya nyota 12 juu ya kichwa chake. Wapendwa, mwandishi Yohana katika kitabu cha Ufunuo anatushirikisha utukufu wa mbinguni tayari. Anapotuelezea mambo haya ambayo yaonekana, anatushirikisha makuu yanayoonekana, makuu yanayotendeka, ni kwa sababu waweze kutuonyesha ule utukufu ambao umetwa ama unatungojea iwapo tutakuwa waaminifu kwa huyu Kristo mkombozi wetu kama Mama Maria. Na ingawa ishara hii ambayo mwandishi katika kitabu cha Ufunuo anaiongelea ni kanisa, manake kanisa ndio linalochukua hili umbo la mama ama la mwanamke. Manake kanisa ndilo linao huu uwezo wa kuwa na huo utukufu na hata kuleta uhai mpya katika ulimwengu. Na hapo unaendelea katika lile somo la kuambua alikuwa mjamzito.
Uwezo wa kanisa wa kuleta viumbe vipya katika ulimwengu huu, kutuzaa tena na kuzaa wengine na wengine. Kwa sasa hivi vile vile Mama Maria tutatambua hawezi tenganishwa na kanisa. Manake hili kanisa ambalo linazaa kwa sababu ama kwa njia ya Kristu waumini wengine na watu wa taifa la Mungu, hata yeye Maria kwa njia kipekee sana kwa kumbeba Yesu katika tumbo lake na kuwa na yeye katika na kumlea, kuwa na yeye hata katika safari yake ya mateso, mpaka kuwa na mitume wakati mpaka wa kujua na Roho Mtakatifu, kufuatana nao kwa njia zile zote aliweza kufuatana na Kristo na hata mitume wake. Yamaanisha nini? Ni mshirika wa karibu sana na wokovu. Yaani yeye na kanisa wanafana. Na ndio basi tunachukua hili fungu na kujua kwamba huu utukufu ambao kanisa linaupata kwa njia ya Kristo ambaye ndiye kiongozi wa hili kanisa, kwa sababu tunakumbuka kwamba kichwa cha kanisa ama kanisa ni mwili wa Kristo mwenyewe, basi hakika ndio ule utukufu mama aliyo nao, na hawezi kuwa nao ili hali yako katika huu ulimwengu tulio, lazima ashachukuliwa na kupelekwa katika lile kanisa la utukufu. Ndio basi tunatafakari, tunapotafakari katika hili fungu tunaona hivi kwamba wale ambao wamekuwa waaminifu katika kushirikiana na Kristo na kuishi maisha ambayo yanahubiri kwamba ni washirika hakika wa Kristo, basi wanao nafasi katika utimilifu wa nyakati ya kushirikishwa huu utukufu, utukufu ambao mama tayari ameshirikishwa. Tafakari haya, tujiulize ni mambo gani ambayo wakati mwingine yatukwaza hivi kwamba tunachelewa ama tunasita kufikia huu utukufu. Na kabla hatujaendelea ndio tuingie fungu la tatu kidogo, naomba tuwe na muda tu, fungu tu ama wimbo tu wa fungu moja, alafu tuendelee ndio tuweze kuhitimisha kutafakari matendo yetu ya utukufu.
Kwa nyimbo nzuri za furaha tunarukaruka pamoja, tunamsifu mama yetu, Mama Maria, mama wa Mungu. Tukushukuru ewe mama kwa moyo wako wa ukarimu. Mama mwenyezi mzuri, mama mwenyeji wa mbinguni, peleka maombi yetu mbinguni kwa Mungu Baba. Mama mwenyezi mzuri, mama mwenyeji wa mbinguni, peleka maombi yetu mbinguni kwa Mungu Baba. Piga kelele, shangilia, changamka, sisimkeni, pigeni ngoma na filimbi, piga matari na kayamba, simameni mbele za mama yetu Maria, chezeni sana, imbeni nyimbo za masifu, sifuni jina la mama yetu. Mama mwenyezi mzuri, mama mwenyeji wa mbinguni, peleka maombi yetu mbinguni kwa Mungu Baba. Mama mwenyezi mzuri, mama mwenyeji wa mbinguni, peleka maombi yetu mbinguni kwa Mungu Baba. Hatuna budi wala hofu, tunasimama hadharani, tunatangaza bila hoya, tunatamka waziwazi, tunataja sifa za mama yetu Maria, mama wa Yesu. Tunaona fahari kuu kuwa na wewe mama wa wote, mama mwenyezi mzuri, mama mwenyeji wa mbinguni, peleka maombi yetu mbinguni kwa Mungu Baba. Mama mwenyezi mzuri, mama mwenyeji wa mbinguni, peleka maombi yetu mbinguni kwa
Wapendwa, karibuni sana sana, tuendelee na kutafakari kuhusu mafumbo ya Rozari Takatifu. Leo hii tukiendelea kutafakari mafumbo ya utukufu. Na basi tumetafakari matendo ya kwanza matatu katika tendo la nne la utukufu, yaani kupalizwa kwa mbinguni Mama Maria. Mimi wenu mwalimu wa dini Father George, na naendelea kuwakaribisha tuzidi kuchangia tunapozidi kufuatana. Unapouliza swali lako, unapojibu swali letu ambalo tuliuliza leo hii, je, ni matendo yapi yasemwa siku gani? Ni matendo yapi ya Rozari ambayo yanasemwa siku gani ama yanaombwa siku gani? Nikitaraji kwamba mmezidi kutuma jumbe zenu ndio tuweze baadaye kuzichambua na kwa pamoja basi tuweze kuendeleza masomo yetu ya dini leo hii, hasa katika sala ya Rozari Takatifu. Kidogo tunapoingia katika fungu la tano ama tendo la tano, naomba tu tusoma tu lile fungu ambalo tumelisoma kwa ajili ya kunukuu ama kufuatilia kupalizwa mbinguni kwa Mama Maria. Na ndio tumesoma kitabu cha Ufunuo kwamba ishara kubwa ilionekana mbinguni, mwanamke amevikwa jua, mwezi ukiwa chini ya miguu yake, na taji ya nyota 12 juu ya kichwa chake. Kwamba katika tendo la tano twakumbuka kwamba huwa tunakiri Maria amefanywa kuwa malkia watakatifu wote na malaika wa mbingu na dunia. Amefanywa kuwa malaika. Ndio basi mwinjilisti Yohana anapotuandikia kitabu hiki anatuambia kuhusu taji la nyota ambao amevikwa kichwani mwake. Jana tuliongea kuhusu taji, lakini taji ambalo tuliongea kuhusu taji la miiba ambalo Kristo alivikwa. Yaani hata ingawa hakujua hawa watu ni mfalme, na kwa sababu alikuwa wanasema anajifanya mfalme, wakamvika taji la kichwa la miiba kichwani, wakimdharau, wasema hakika yeye ni mfalme, na kwamba uchungu wa kiwanadamu kwa vyovyote vile hauwezi dhuru, hauwezi dunisha ufalme wake. Na sasa basi, kwa wale ambao wamekubali kusafiri naye hata ule wakati alipovikwa mataji ya kila namna ambayo ana machungu zake, ana machungu ya kila namna, ni radhi. Sasa Maria amevikwa taji, amevikwa taji la malkia, taji ambalo ni hakika la malkia, na ni malkia wetu sote ambao tuna uhusiano naye. Kwa nini? Iwapo basi twasema Kristo ni Bwana wetu, twasema kwamba Kristo kwa kifo na kufufuka kwake tumezaliwa tena kama wana wa Mungu na wana wa kifalme, huyu ni mama yake. Mbona asiwe mama yetu? Kwani mama ya mfalme ni nani? Aha, wapendwa wa Mungu, mama wa mfalme anaitwa nani? Ama bibi ya mfalme anaitwa nani? Huyu sasa ni zaidi ya hayo yote. Hivyo basi ni malkia, ni malkia wetu sote, ni malkia wa kanisa. Hivyo basi unapo tafakari kuhusu hili fungu, tafakari kuhusu zawadi anayompa Mungu yule mtu ambaye amekuwa mwaminifu. Na Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili katika kile kijitabu chake, yani waraka wa kipapa kuhusu Rozari Takatifu, anasema hivi, naomba ninukuu kwa Kizungu. In the Ascension, Christ was raised in glory to the right hand of the Father, while Mary herself would be raised to that same glory in Assumption, enjoying before her by a new privilege the destiny reserved for all the just at the resurrection of the dead. A crowned with glory as she appears in the last glorious mystery, Mary shines forth as Queen of the angels and saints, the anticipation and the supreme realization of the eschatological state of the church. Utimilifu wetu wapendwa wa Mungu kama kanisa, tutakaposhirikisha taifa la utukufu ama kanisa la utukufu, afikio letu tutakapokuwa waaminifu kwa Mungu ni huu ambao mama tayari ashashirikishwa. Yeye alikuwa wa kwanza kumpokea Kristo alipokuja, basi yeye ana haki ya kupokea utukufu wa Kristo anapoondoka hapa ulimwenguni. Alipokea kabla sisi hatujajua kama wanadamu kwamba yupo kati yetu mpaka wakati alipozaliwa. Isipokuwa at least angaa Yosefu alijua kwa neno wa malaika kwamba mimba aliyo nayo ni ya Roho Mtakatifu. Anapozaliwa anamwambia muite Yesu. Yeye alikuwa wa kwanza, na haya mambo yakatunza ndani yake, na sasa vile vile ameshirikishwa utukufu, na huu utukufu kama alishirikishwa alipombeba Kristo, nasi alikubali Kristo tuweze kumchukua ama kushiriki maisha yake kwa ukombozi. Sasa anaposhirikishwa utukufu, vile vile anatuhakikishia nasi tutaweza kushirikishwa utukufu, maanake kama malkia wetu atatuita na tukubali tushiriki katika huu ufalme ambao ameshirikishwa na Mungu Baba pia kwa Kristo mkombozi wetu. Basi tukihitimisha ni kwamba at the center of these unfolding seconds of the glory of the Son and the Mother, the Rosary sets before us the glorious mystery of which is the Pentecost, Family gathered with Mary, enlivened with the powerful outpouring of the Spirit, and ready for the mission of evangelization. The contemplation of this scene, like that of the other church, rather of that glorious mystery, ought to lead the faithful to an ever greater appreciation of their new life in Christ, lived in the heart of the church, a life of which the scene of Pentecost itself is the great icon. The glorious mystery thus leads the faithful to greater hope for the eschatological goal towards which they journey as members of the pilgrim people of God in history. This can only impel them to be a courageous witness to that good news which gives meaning to their entire existence. Manake ni kwamba basi tunapoyatafakari matendo haya ya utukufu wa upendo wa Mungu, hatuna jambo lingine ambalo tunaweza kulifanya isipokuwa kujiandaa na kuitikia kwa utimilifu ama kujituma zaidi kuzidi kuhubiri Kristo. Manake alitushirikisha utukufu wake ili hali tungali katika mwili huu. Basi ni wakati wetu nasi kuweza kushirikisha ulimwengu wote utukufu huu kwa kusali sala hii kwa njia ya undani kabisa na kuhubiri huyu Kristo ambaye ametukubali tuweze kushiriki katika utukufu wake kwa kushirikisha mama yake ambaye ni mfano wa utiifu ambao sote tuwakaribisha tuweze kutii. Basi kwa sasa tutaweza kufunga tafakari yetu hivyo, lakini hatuwezi funga kabla mwenzangu hujajibu swali langu, kabla hujachangia. Hivyo basi wakati huu nawaregesha kwa Kisubanis, na ndio tuweze kupokea jumbe zenu, tuweze kupokea simu zenu, tuweze kusoma vile vile arafa ambazo umetuandikia. Asante.
Naam, shukrani sana Padre kwa mafundisho na maelezo hayo kuhusiana na matendo ya Rozari Takatifu, matendo ya utukufu. Manake umeelezea bayana yale ambayo tunastahili kutafakari, hasa wakati ambapo tunasali sala ya Rozari Takatifu. Basi kwako msikilizaji na rafiki wa Radio Maria Kenya Nairobi, ni shukrani za dhati kwa kuchukua muda wako na kutenga muda wako wa kipekee kutegea idhaa ya 107.3 Sauti ya Kikristo nyumbani mwako. Imegonga mida ya saa 4 kasoro dakika 17, wakati ambapo tunakualika, tunakukaribisha uweze kusema nasi, zungumza nasi kupitia nambari zetu za mawasiliano. Nambari ya arafa ama ujumbe mfupi au utatozwa ada yoyote ni 23405, free of charge, 23405. Na vile vile unaweza ukachukua simu yako utupigie hapa hewani 011 000 2009, 011 0002009, ikiwa una swali lolote ama ungependa kuchangia hoja ama vile vile kumshukuru padre kwa mafunzo mema, ama ikiwa kuna sala ambayo ungependa labda Father akusaidie katika maombezi. Na vile vile nambari ya WhatsApp 0740566552. Bila kupoteza muda, labda niingie moja kwa moja kwenye maswali ama mawasiliano hapa. Kuna yule ambaye aliuliza swali jana, hatukupata muda wa kumjibu. Kwa jumuiya yafaa kusali rozari ya huruma ya Mungu ama ya kawaida ya Mama Maria? Naam Padre.
Aha, shukran mwenye kaliza lile swali Ni vizuri basi.
Naam.
Aha. Sala ya Mama Maria hii tuseme ndio ambayo inastahili zaidi katika familia ile ya imani, yani jumuiya. Kwa sababu wakati mwingi sala ya huruma ya Mungu ule wakati mwafaka zaidi ni saa 9, lakini unaweza kuisali wakati wowote. Lakini ingekuwa vizuri tusali sala ya mama hapa, ikiwezekana tusali zote. Lakini sasa sala ya Mama Maria ndio inastahili zaidi kwa familia. Natumaini tumejibu swali lake.
Naam.
Aha.
Shukrani sana. Ile ilikuwa ni swali la jana. Jinsi ambavyo tunakwambia kwamba ikiwa umetuma swali na tujapata muda wa kulijibu, huwa hatuna nakili ili keshoye tuweze kulijibu.
Aha, ni kweli tuweze kuja.
Alright, asante sana. Aha, kuna huyu anasemaje hapa? Okay. All right. Good morning, Marian Subanese and Marian family. My pleasure to welcome Reverend Father George kutoka Immaculate Conception Kilimambogo ni Victoria.
Shukran.
Kuna mmoja kwenye laini za simu.
Aha, asante.
Radio Maria, hello. Radio Maria, hello. Radio Maria, hello.
Hello, habari yako?
Nzuri sana.
Naitwa Gabriel Mwangi kutoka Gisharani.
Gabriel Mwangi wa Gisharani, karibu.
Nataka tu kusema ni pongezi, tumefaidika na tumesoma mambo mengi.
Naam.
Asante sana Bwana Gabriel, tuendelee kusoma.
Haya, asante.
Karibu.
Shukrani sana, ubarikiwe. Malaika Gabrieli.
Aha.
Asante sana Gabrieli, ubarikiwe zaidi. You are welcome Father, tuned in Shikondere hapa.
Aha, tushukuru Shiko.
Aha. Okay, kuna huyu hapa anajiitaje huyu? Faith Kalenga, today's mystery on a Wednesday we do recite the glorious mysteries.
Shukrani, anapata huyo Faith. Asante Faith kwa kufuatilia na kujibu swali letu, lakini bado hujamaliza ama ameelezea zingine?
Ameelezea ya leo pekee.
Leo peke yake. Nilitaka uelezee zote nne kila siku ambayo yafaa kusaliwa, eh?
Naam.
Aha.
Na leo inaenda na siku gani pia?
Ni kweli kwa sababu sio leo peke yake.
Naam. Okay, shukrani sana Faith akiwa Mombasani. Tumsifu Yesu Kristo. Leo tunasali matendo ya utukufu. Lucy from Umoja.
Asante Lucy, lakini hujamaliza kujibu swali hata ingawa hilo lumepata mpaka hapo.
Okay.
Aha.
Aha. Ujambo padre, karibu sana. Janet from St. Jude Doni. Matendo ya furaha, Janet wa Doni.
Una furaha?
Okay, amejibu ya leo.
Amejibu aha, ya furaha.
Okay. Rosela wa Ouma anasema anafuatilia. Mbarikiwe sana.
Asante Rosera.
Naam, Ave Maria Power, good morning Subanis and Father George. Karibu sana Father. Asante sana Father George kwa mafunzo hayo kuhusu tafakari ya matendo ya utukufu. Nimebarikiwa nawe ubarikiwe sana.
Asante na amina.
Fabiola wa Athi River.
Nashukuru. Asante Fabiola, asante sana, Mungu akubariki na kulinde.
Ni Joel Mutenyo kutoka Kitengela nauliza inafaa kusali rosari mara ngapi kwa siku? Naam, kuna mmoja kwa laini za simu labda kabla ya tulijibu hilo swali.
Sawa sawa.
Naam, Radio Maria, hello.
Tumsifu Yesu Kristo kubariki.
Milele na milele, amina.
Badri hapo.
Anakusikia ndugu yangu, ni nani tunayeongea na yeye?
Nazungumza na Julius kutoka Tasia.
Ehe, kutoka Tasi, aha.
Ningependa niulize swali.
Aha, uliza swali ndugu yangu.
Matendo ya furaha huwa tunasali Monday na Saturday. Matendo ya utukufu tunasali Tuesday na Friday. Matendo ya utukufu tunasali Wednesday na Sunday.
Aha, kuna siku moja bado hujataja bado. Asante, mpaka hapo umepata sahihi kabisa.
Nasikia mpaka hapo na ningependa kuuliza swali.
Matendo ya furaha unayajua?
Ningependa kuuliza swali Padri.
Aha, matendo ya kuniradhi, matendo ya mwanga unayajua?
Oh, matendo ya Mungu tunasali tatu.
Aha, karibu sana basi, asante. Naona umekumbuka nilipokukumbusha. Asante sana ndugu yangu kwa kuchangia, eh.
Ningependa kuuliza swali sana Padri.
Endelea.
Naam.
Huwa sisi kama jumuiya yetu tunapenda kusali matendo ya utukufu kila Sunday tukijumuika pamoja. Tunaweza badilisha ama lazima tu iwe ni matendo ya utukufu kila Sunday kila Sunday, ama tunaweza badilisha tuseme kama mtu mmoja wetu ako na shida ama kitu kama tunaweza badilisha, tunasali matendo tofauti ama lazima ni ya utukufu tu peke yake?
Aha, si nikujibu swali lako kwa redio. Utegee tu kwa redio niweze kulijibu hilo swali ndugu yangu.
All right.
Asante, asante ndugu. Ameuliza swali ambalo kidogo la wana lile la kwanza, basi tutaongeza ama tutaeleza yote kwa pamoja kwa sababu tu at least anga tuna dakika kadhaa za kueleza hayo mambo, eh.
Naam. Naam. Okay.
Asante. Tuendelee, tuna jumbe maswali ambayo yaliyo yapo.
Aha, okay. Aha. Shukrani sana Julius wa maeneo ya Tasia. God bless you.
Na hata
Karibu sana Father Jeremy wa Dandora. Tumsifu Yesu Kristo. Ni Joel Mutenyo kutoka Kitengela. Salimia Father. Nimetune in.
anaweza pokea salamu zake, eh? Asante sana kwa kutusikiliza.
All right. Okay. Naona kuna mwingine kwenye laini za simu.
Pokee.
Radio Maria, hello.
Hello.
Tumsifu Yesu Kristo.
Tumsifu Yesu Kristo kubani.
Karibu sana, nazungumza na nani?
Ni Andrew Geseha wa St. George.
Andrew wa Gitudha, karibu sana.
Aha, niko na swali ama maswali.
Naam. Alright, endelea.
Sijapata swali, nimekuta mkiendelea.
Haya, wakati ni wako.
Nauliza aje swali la kwanza.
Naam. Naam.
Unaposali rosari, kuna sala maalum
Naam. Okay.
kando na sala ya nasadiki?
Okay.
Sababu mara nyingi tunaambia tunaanza na nasadiki, ndio tunaanza atukuzwe Baba, Baba yetu, sala kama hizo.
Okay.
Kuna sala zingine nje ya hizo sala za kawaida?
Okay.
Swali la pili,
Naam.
nikiwa na sali rosari kutokee jambo
Naam. Naam.
niwache kusali, nikirudi nitaendelea ama nitaanza tena?
Kunradhi, naomba urudie hilo swali la pili.
Nauliza, nimeanza kusali rosari, nimefika maybe kifungo ya pili ama ni ya kwanza, kwa ghafla kutokee jambo hilo,
Naam. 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 Naam.
niache kusali nikajue ni nini kinaendelea.
Naam.
Nikirudi
Naam.
Nitaendelea ama nitaanza tena?
Okay.
Swali la tatu la mwisho, kuna rosari ambayo inaitwa The Seven Sorrows of Mother Mary.
Naam. Seven Sorrows, naam.
Inasaliwa lini ama wakati gani?
All right.
Ina wakati specific wa kuisali ama specific kama ni wakati wote?
Okay. Asante sana.
Asante.
Thank you so much, Andrea.
Haya.
Naam. Kwako Padre.
Asante. Kwangu lakini tanga siji kusikia maswali yake, itabidi naomba tu unirejelee.
Naam. Okay. Kuna swali lake la kwanza anasema kwamba kando na sala ya Nasadiki na atukuzwe, kuna sala maalum ambayo tunastahili kusali wakati tunaposali rozari. Kuna mwingine kwenye laini za simu.
Aha.
Sijui.
Aha. Pokea hiyo kwanza ndio tuweze kujibu hili swali.
Radio Maria, hello. Radio Maria.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele na milele, amina.
Nami nauliza padri hivi.
Naomba ujitambulishe tafadhali.
Ni Janet kutoka Substitute Doni.
Janet Wadoni, karibu.
Nauliza tunapokuwa kwa jumuiya
Naam.
tunasoma Injili, tunafaa kuketi ama kusimama?
Okay.
Na leo Rosari Takatifu ni matendo ya utukufu pamoja na siku ya Sunday.
Naam.
Thank you.
Asante sana Janet, ubarikiwe.
Asante, asante. Nashukuru. At least hiyo Janet nimesikia vizuri. Aha. Sasa kuna swali ambalo tuliulizwa kwamba kuulizwa kuhusu sala ya Rosari katika jumuiya na tukalijibu sawa na ile sala ya ile tunaita Chaplet of Divine Mercy na tukajibu.
Naam.
Na kuna mtu hapa ameuliza kama ni wao wanasali sala ya utukufu kwa sababu jumuiya yao huwa ni ya Jumapili peke yake.
Jumapili. Naam.
Ni vizuri tujue ama tutambue kwamba hapa sala ya Rosari tangu mwanzo, yani matendo ya furaha mpaka matendo ya utukufu, ni injili ambayo tunaipitia kwa pamoja. Kwa hivyo kama ingewezekana, ingekuwa vizuri hata tusali matendo yote manne siku moja.
Siku moja.
Lakini kwa sababu kanisa inatambua kwamba huenda tusiwe na nafasi ya kufanya vile, basi inatupa nafasi katika hili juma lote ama hii wiki yote tuangaa tuweze kupitia injili yote, na ndio basi tuweze kusoma haya matendo yote, na tumegawiwa zile siku ambazo tumegawiwa. Lakini hamna makosa yoyote ile. Kwa mfano jumuiya ikisema kwamba kwa mwezi huu moja, kwa maana yake tukakutana siku moja, twaomba tusali angaa matendo yote manne kwa huu mwezi. Kwa hivyo Jumapili tusali matendo ya utukufu, nyingine tusali matendo ya mwanga, nyingine tusali matendo ya uchungu, nyingine tusali matendo ya furaha. Hamna makosa yoyote yale, kwa sababu sala hatujafungwa katika sala, tumeelekezwa vile ambavyo tutasali. Ili mradi nia zetu ni tusema kwa kizungu they are honest intentions, basi hazina makosa yote ile. Mtu asiende kitubia aseme ati nilisema sala, nilisema matendo ya uchungu siku ya Jumapili. Hamna makosa yote yale pale. Ni vizuri kama jumuiya ama kama familia ya imani, yani jumuiya, tuhakikishe kwamba tumesema rozari matendo yote manne kwa kugawanya hayo, kwa sababu huenda tuseme yote kwa pamoja. Na niweze kurejelea lile swali kuhusu ku substitute kusema sala ya huruma ya Mungu kuliko sala ya rozari ya Mama Maria. Tukumbuke kwamba hizi sala hamna ile sala ambayo inapingana nyingine. Sala sina mashindano. Sina mashindano. Kila sala ina umuhimu wake na ina vile ambavyo inamsaidia Mkristo kuwa na uhusiano mtimilifu na Mungu Mwenyezi. Lakini kasema kama familia ni vizuri kusali ile sala ya Mama Maria, lakini vile vile tukiwa na nafasi ni vizuri kusali sala ya Rosari ya Machungu, yani Chaplet of Divine Mercy. Naye Janet ameuliza swali, akauliza kwamba kama ni vizuri wasimame wakati wanasoma Injili katika jumuiya, kwa sababu sio katika ibada ya misa. Hamna haja kusimama, vile tu tumeketi, lakini tuketi kwa angaa kwa heshima. Fikra zetu na nyoyo zetu na masikio yetu yote yako kwa mwenye anasoma ile neno la Mungu, maanake ni Mungu anayetuongelesha. Na ni vizuri basi wakati yule, kwa sababu mwenye atanena kuhusu hata hubiri, kwa kizungu tunasema atapeana, atareflect, atasema vile ambavyo ameguswa na lile neno. Kwa hivyo hamna haja ya kusimama, lakini ikiwa watu wataona ni vizuri wasimame, si dhambi, lakini hakuna requirement kwamba wasimame.
Naam.
Tukashukuru hata wasikilizaji wetu, tukashukuru wale watu ambao wanatufuata katika mitandao ya kijamii. Imekuwa furaha yangu kuwa nanyi leo hii na kuendelea kuwakumbusha mafundisho hasa kuhusu Rozari Takatifu na kwa njia ya kipekee sana matendo ya utukufu. Nikiwatakia wema na baraka za Mungu, ndiyo tunaposali hii sala tuweze kufanana naye Mama Maria, kuwa tayari kushiriki utukufu wa Kristo huwa ambaye tayari atashirikishwa. Kwa wote ambao tupigia simu, Asanteni sana maswali mliyouliza, asante. Na walio na maswali msisite kuyauliza, unaweza tuandikia tu ujumbe, unaweza tuandikia hata kwa WhatsApp, na tutaweza kujibu kadri ya muda utakavyoruhusu. Kwa sasa tunaomba kuhitimisha. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Bwana awe nanyi. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Naam.
Tumtukuze Mungu Amina.
Milele na milele.
Shamba la mizabibu.